Umenipea. Asante. Ningependa pia nichangie kwa debate yenye imeletwa hapa, Bwana Spika, na ningependa nianze hivi. Choices have consequences. Na ningependa nianze na hii ya Uasin Gishu, ya Eldoret, as I collect myself to talk about Moses Kuria, because it's really paining my heart, Bwana Spika. Nataka kucompare hii kitu imefanyika Uasin Gishu na vitu mbili, nikianzia ugonjwa yenye inaitwa depression. Hakuna siku mwenda wazimu ataanza tu mara moja hivi na aanze kuokota vitu barabarani. Inaanza polepole, inaingia kwa kichwa, anaisuppress, ana assume ako sawa, na inafika mahali inalipuka, anaanza kuokota vitu, Bwana Spika. So all along Wakalenjin have been thinking that they are okay, assuming that they are okay because they are in government. Lakini polepole ile uzito wa maisha imekuwa ikibuild what we call in English snowballing slowly, and it has reached a point mahali imelipuka. But at the same time I would want to compare ile kitu ya Uasin Gishu with an earthquake. Kwa earthquake huwa tunasema before an earthquake happens there is earth tremor, ile yenye inatingika kidogo tu, and that is just a beginning. Hii yenye imefanyika Uasin Gishu ama Eldoret, na inatuambia ya kwamba kwa earthquake venye amesema there is something called epicenter. When the seismic waves zinateremka pale chini, inatingika, what we call the seismic focus iko chini, alafu ilipuka pale kwa epicenter. The same way hii yenye inatingika hapo Uasin Gishu, the epicenter is in central part of Kenya, because these two communities ndo waliparticipate sana kwa hii serikali kuingia uongozini. Uasin Gishu bado inatetemeka, Central Kenya ina prepare kulipuka, na siku watalipuka, and to be sincere, wezi sugu hii Kenya ni wa Kikuyu. And I don't fear saying this. Hiyo wizi umeona Uasin Gishu is just preparing the Central Kenya kufanya what they do best. And in Nairobi we are not safe unless we stand up and fight for our own safety. Manake in Uasin Gishu, this is one of the food basket in Kenya. Na maisha imefika mahali they can forcefully get into a supermarket and steal. Je, kama imefika hapo mahali tunaita food basket, hii mali ya waru na cabbage itafika wapi? We need to call ourselves to terms na tuseme ya kwamba we need to change this nation. Maanake kama wenye waliform government na hata wakatuambia ya kwamba si uchawi ni maombi, wakapata serikali, na saa hii wao ndo wanaiba. Na the President William Samoei Ruto hapo nyuma alikuwa anasema tukienda maandamano sisi ni wakora, the only thing we know as Luos, I'm a Luo by the way. It pained me when the president alisema sisi kitu tunajua ni kurusha mawe na kung'oa reli, na leo hii imedhihirika wazi kitu wanajua ni kuiba kura na kuiba vitu kwa supermarket. They cannot think straight na waendeshe hii serikali tupate zile vitu walituahidi. And I want to stop that debate at that level, but calling upon Kenyans, it is a high time we regroup ourselves and show direction to this nation, because the head of state has no idea of how to push this agenda ya kuleta maisha mzuri kwa mwananchi. Nikienda kwa debate ya pili, I want to tell you something. Veins yenye iko kwa binadamu, they are connected to the spinal cord. And the spinal cord is connected to the whole system of your body. Na ni kama Moses Kuria venye alienda hospitali, the veins yenye inakuwa connected to the spinal cord ziliharibika and he cannot think straight. I said here one time back that we have shuttlers in our government. And today I want people to know what I mean by shuttlers. Ni watu wenye wamepewa vyeo yenye hawana any know-how. What in other terms we may call, the simple term that we can call to describe these people, or rather to describe is it, nikisema ya kwamba daktari amewekwa kuendesha nini? Agriculture. Ama mtu amefanya agriculture amepelekwa kwa finance. Ana any know-how, the technical know-how on how to manage that sector. It is the same thing tunaona a whole CS mwenye akiendesha gari yake bendera inachapa, anatuambia ya kwamba kuna vitu mingi ina compete for our death in Kenya. So it is not harmful, or rather it is not bad kuintroduce GMO. A whole trade minister, ama CS. And to make you realize that this government is not out to help us. Sincerely speaking, wenye wanalima hii Kenya, it is approaching the time yenye wanapata harvest between December all the way to January. And this is a government yenye inaleta GMO for the next 6 months, na tena unaambiwa ya kwamba they are tax free. That is to mean hii GMO is going to flood our markets and our local manufacturers ama our local producers, they are not going to get market to their products. Alafu unaambiwa ati bottom up. Na ni kwamba kuna wenye waliileta kama mchezo, lakini ni ukweli. That bottom up is nothing other than matako kwenda juu. And it is very clear today that there is nothing in bottoms up. And bottoms are already up. And I repeat this, imebaki tu hii matako kumeremeta mahali imeenda juu. Na kumeremeta ni maisha ngumu, kifo kuletwa na GMO. Na pia hapa juzi tu tuliona wenye waliweka William Ruto kwa power, they are now coming to Kenya to show us the direction. Wanatuambia GMO, they have been using GMO, and I want to respond to this billionaire, the Bill Gates, mwenye anasema amekuwa akikula GMO. It is true amekuwa akikula GMO, but the question is, is he healthy? I want to challenge him. Apee Mkenya mmoja tu, even a quarter of his health, wealth. Ukiwa compare in 2 years, huyu Mkenya mwenye atakuwa na quarter of his wealth will not be compared to Bill Gates. And that is to mean hii GMO yenye anakula ndio inamwangamiza. And as Kenyans, we are not going to accept GMO. And I want to call people to this. Ikifika ni kupigana, tupigane hii GMO isifike hii Kenya. Na ikifika, tafadhali hii GMO iende State House. Ikitoka State House iende kwa hizi nini familia kubwa kubwa wenye wako kwa serikali, wao pia wakule GMO. Because hii GMO ikifika ni sisi watu wa chini tutaletewa. Alternatively, GMO ikifika Kenya ikuwe branded, tukienda supermarket tujue hii ni GMO na tujue hii ni mahindi ya Kenya, so that we get to know what we are buying.
As I conclude, Bwana Speaker, because of time, I want to call upon Kenyans. It is time to fight. I may say that as Kenyans we have fought a good fight, but we have not finished the race. It has come to a time whereby we must finish this race. And if it will call upon massive bloodshed, I think we need to get ready for that. To fight this government to the latter end, to ensure that the right thing has been done to the common mwananchi, Bwana Speaker.